Ninamshukuru Mungu wa mbinguni siku ya leo tena kutupa kibali sote kufika kwenye ibada hii ya maombi ya ukombozi. Nikupongeze wewe uliyefika, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe na amekusudia kufanya jambo jema kwenye maisha yako jioni ya leo. Kwa hiyo kama umepata neema ya kufika kwenye ibada hii, nikusihi usiwaze tena wala usifikiri tena juu ya yote yaliyo magumu ambayo umekutana nayo. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye kazi yake ni kusimama na kukupigania wewe. Biblia inasema, nanyi mtanyamaza kimya na Mungu atawapigania ninyi. Atakuwa adui wa adui zenu. Haleluya. Nikukaribishe pia wewe ambaye upo nyumbani, upo safarini, uko ofisini, mahali popote ulipo, unafuatilia ibada hii live kupitia masafa ya redio 94.1 Radio Uhai FM. Na wewe unayetufuatilia kwa mitandao ya kijamii pamoja na YouTube channel ya Efeso Life Church TV, mahali ulipo ni ibada ya maombi ya ukombozi. Na ninayezungumza nawe saa hii ni mtumishi wa Mungu Paul Musa, mtu wa habari njema. Kazi yetu ni moja ambayo tumeitiwa na Bwana, ni kuleta habari njema kwa kila mtu, kwa kila taifa. Na hilo ndilo agizo kuu aliloliacha Yesu wakati anarudi kwa Baba. Akasema, enendeni ulimwenguni pote mkaiseme habari njema kwa kila kiumbe, kwa kila kabila, kwa kila taifa. Atakaye amini huyo ndiye atakayeokoka. Kuokoka maana yake ni kuepukana na adhabu ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiamini Injili utakuwa umemwamini Mungu. Ukimwamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Atakapokuwa pamoja na wewe, maana yake ataenda na wewe, atatembea na wewe, ataketi na wewe. Kila utakapoenda, kila utakalolifanya, utafanya na huyu mwenye Injili ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye umeamini Injili yake, na kazi yake yeye ni kukusaidia wewe, ni kukuokoa katika maangamizi ambayo umekusudiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alhamisi tulisema tutaangalia habari ya ndoto kuanzia leo. Lakini wakati tunajiandaa, Mungu akabadilisha ujumbe. Akasema tuko mwezi wa kwanza. Na mwezi wa kwanza tulisema ni mwezi wa kujenga misingi. Na ndio maana wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaombea maono. Maono na mipango yako ambayo umeiweka mwaka 2022.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipobadilisha ujumbe kutoka kwenye habari ya ndoto, nadhani habari ya ndoto tutadili nayo kuanzia mwezi wa pili, tutatembea nayo mwezi mzima. Kwa hiyo tutashughulika na lango la shetani ambalo anatumia kupitisha vitu vyake kwa njia ya ndoto, na tutadili na uharibifu ambao tayari umeshafanyika kwa mtu mmoja mmoja kupitia ndoto. Na Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wameota ndoto kubwa sana, akikuelezea unaweza kushutuka. Amen. Mtu mwingine anaota anatolewa mtoto tumboni, na baada ya kuamka hali anayokutana nayo sio ya kueleza. Maana yake kwenye si tu ndoto, bali kwenye ulimwengu wa roho ni halisia kabisa, kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakapodili na habari ya ndoto mwezi unaokuja, mwezi wa pili, kuna vitu vingi utaviona na kuna mambo mengi utayaona yakitokea hapa hapa. Kwa hiyo usiache kwenye ibada zetu za Alhamisi mwezi wa pili tutakuwa tunatembea na habari ya ndoto. Najua wengi tumeota ndoto na hatujui maana yake, na baadaye zimetuletea madhara, na ndiyo matokeo ya maisha tulionayo. Kwa nini? Kupitia ndoto adui alipitisha vitu vyake akaharibu maisha yetu, na ndiyo matokeo tulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tudili na maombi ya kuharibu vizuizi vya shetani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumeweka mipango mizuri na tumekuwa na maono mazuri mwaka 2022, na tuliomba na tukaombea maono yetu pamoja na mipango yetu, lakini Mungu amesema kuna vizuizi ambavyo vinawekwa na shetani ili kumzuia mtu asifikie malengo yake. Na ndiyo maana unaweza ukaanza mwaka ukawa na mipango mizuri, ukawa na malengo mazuri na ukaomba vizuri, lakini usiposimama kudili na hivyo vizingiti ambavyo vinaletwa, visingizio ambavyo adui anavileta, vipingamizi ambavyo shetani anaviweka mbele yako, maana yake utaendelea na safari ya maono yako, lakini utafika katikati utapoteza dira. Nini? Kwa sababu tayari adui ameshaweka kizuizi ili usifike mahali ambapo umekusudia kufika. Sasa jioni ya leo tunataka tukadili na kuharibu, maombi ya kuharibu kila vizuizi ambavyo umewekewa. Yawezekana umepanga mipango mizuri, na ujue kwamba shetani kwanza huwa anaona hatima yako. Wewe ambako hauoni, tayari adui ameshaona. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tayari ameshaona, maana yake ameandaa mipango ya kukuzuia ili usiweze kufikia. Kwa hiyo usije ukakaa kwamba tayari nimeshaomba juu ya maono yangu nitafanikiwa. Bado vita iko pale pale. Kweli kuomba inasaidia, iko vizuri na tumeomba vizuri, lakini usipoendelea kumsihi Mungu na kujua ya kwamba kwenye safari ya maono haya kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikasimama na vikaniharibia mambo yangu. Shetani ni wa kwanza kuona hatima yako. Tunapomsoma Herode, wakati Yesu anazaliwa, mamajusi waliiona nyota ya Yesu, waliiona nyota yake. Tayari Herode akaanza kuandaa mipango ya kumzuia makusudi ya Yesu kuzaliwa yasionekane. Akatafuta kumuua, maana yake akaanza kuweka vizuizi ili kile kilichokusudiwa na Mungu kisionekane kwa Yesu. Sasa nisikilize kwa makini. Leo tutakuwa na maombi serious sana, Na kwa kufika kwako mahali hapa, hebu hesabu kwamba kuna kitu ambacho cha thamani sana umekuja kukitafuta kwa Mungu. Na uwe na ujasiri na uwe na hasira sana na huyu shetani, ili kusudi uweze kukipata kitu chako cha thamani ambacho amekizuia. Amen. Tuanze hivi. Kila mwanadamu ameumbiwa hatima yake, na kila hatima ya mtu ni njema sana, imebeba baraka na mafanikio. Kila mtu kuna mahali amekusudiwa kuwa. Kila mtu kuna wadhifa ambao amekusudiwa na Mungu tangu mwanzo wa kuumbwa kwake. Hakuna mahali kwenye Biblia inapoonyesha Mungu alimkusudia mabaya mwanadamu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11, anasema hivi. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11. Kumbuka nimesema hapana mahali kwenye Biblia ambapo tunasoma tunaona ya kwamba Mungu alikusudia mabaya kwa mwanadamu. Mungu alikusudia magonjwa kwa mwanadamu. Mungu alikusudia huzuni kwa mwanadamu. Hapana kwenye Biblia mahali ambapo panasema hivyo. Yesu kaniongezea kidogo maiki. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Umeelewa eh? Mungu anatuwazia mema kila wakati. Wakati anakuumba na kukuweka kwenye tumbo la mama yako, tayari Mungu kuna mema ambayo alikuwa ameyakusudia kwako. Kuna nafasi ambayo tayari Mungu alikuwa amekuandalia wewe. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua hata kabla hujatungiwa mimba, na ukiwa ndani ya tumbo la mama yako tayari nalikutambua wewe ni nani. Akamwambia, mimi nilikuumba, nimekuweka juu ya mataifa. Wewe si mtu mdogo, nimekuweka kwenye nafasi kubwa ili uweze kufanya makubwa. Ndivyo ilivyo mwanadamu. Kila mwanadamu ameumbiwa mazuri mbele za Mungu, ameumbiwa mema mbele za Mungu. Maana mpaka hii leo bado Mungu anasema anatuwazia yaliyo mema. Hata kama unapitia kwenye changamoto gani, elewa ya kwamba huyu Mungu wa mbinguni anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia baraka, anawaza amani juu ya maisha yako, anawaza furaha juu ya maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28, Biblia inasema hivi: Mungu akawabarikia Baada ya uumbaji, ukianza kusoma ule mstari wa 26 utaona Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba mwanaume, akamuumba mwanamke. Sasa ukija kwenye mstari wa 28 anasema ya kwamba Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Mwanzo kabisa wakati wa uumbaji tunaona makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Tunaona mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ya kwamba anawawazia mambo yaliyo mema, anawawazia, amewapa kibali cha kumiliki, akawapa kibali cha kutawala, akawapa kibali cha kuwa vichwa, akawapa kibali cha kusimamia, akawapa kibali cha kuongoza, akawapa kibali cha mamlaka. Alipewa mwanadamu. Umepewa kibali cha kumiliki. Sasa unapoona hauna uwezo wa kumiliki, lazima urudi kwenye Biblia. Ni wapi ambapo Mungu amesema amewapa, aligawa kwa kila mmoja, huyu amiliki, huyu asimiliki? Hapana, Biblia inasema akawabarikia na akawaambia. Si wote aliwaambia, si ndio maana yake? Aliwaambia wote. Kwa kila mwanadamu, kuanzia mimi na wewe na yule na utakayekutana naye, Mungu amemkusudia mema tangu mwanzo. Amemkusudia baraka na mazuri tangu mwanzo. Sasa kwa nini leo hii kila mwanadamu ana sehemu ya kwake? Ni kwamba baada ya kukabidhiwa mamlaka hayo mwanadamu, shetani alipoona ya kwamba mwanadamu amekabidhiwa mamlaka hayo, akasimama na kuleta vizuizi na mipaka na akajenga ukuta kwa ajili ya kuwazuia hawa wanadamu wasifike kule ambako Mungu amewakusudia. Na ndiyo maana leo hii wanadamu tunalia, wanadamu tunateseka, wanadamu tuna huzuni. Oh, hakuna hata kutufuta machozi. Nini? Kwa sababu tayari adui ameshasimama kwa ajili ya kutuzuilia tusifike kwenye baraka ambazo Mungu ametuahidia, tusifike kwenye mazuri ambayo Mungu ametuahidia. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukawa na mipango yako mizuri, unaweza ukawa na maono yako mazuri kwamba mwaka huu nitatembea hivi, nitafanya hili, lakini mwisho wa mwaka unashangaa hujatimiza yale ambayo ulikuwa umeyakusudia. Shida ni nini? Shida ni adui aliweka vipingamizi, vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jesus. Unapoona mtu analia, unapoona mtu yupo kwenye mateso, maana yake kuna kizuizi ambacho kimeingizwa na adui kwa ajili ya kumzuia ili asifike kwenye baraka, asifike kwenye uzima ambao Mungu amemkusudia. Hebu tuangalie kitabu afu ndio nielewe vizuri. Kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili, tusome mstari ule wa 18. Unajua mwanadamu Na vitu vizuri ambavyo amewekewa na Mungu tangu mwanzo. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Ni mtume Paulo, mtu mkubwa kwenye Biblia, alifanya kazi kubwa, lakini amesimama mbele ya Wathesalonike anawaambia, jamani, tulipanga tuje kwenu. Mara ya kwanza tukapanga tuje kwenu, hata mara ya pili tukapanga tuje kwenu, lakini tukaona shetani amesimama kutuzuia. Halo, umepanga kufanya biashara kubwa, lakini shetani amekuzuia. Umepanga kuolewa mwaka huu, tayari adui ameshaweka vizuizi. Umepanga kuoa mwaka huu, tayari adui ameweka vizuizi mbele yako ili usiweze kufikia ambayo umeyakusudia. Paulo anasema tulipanga tuje kwenu wapendwa, tena tukapanga mara ya kwanza tukamwona shetani amesimama kutuzuia, tukapanga mara ya pili bado shetani akatuzuia. Hebu jiulize, kama mtume Paulo tunayemjua alizuiwa na shetani kwenda kwa Wathesalonike, sembuse wewe, sembuse mimi, sembuse yule. Unahitaji kujua kila zuri unaloliwaza kuna kizuizi ambacho kitasimama mbele yako. Kila hatua ambayo unaweza kuiendea kuna kizuizi ambazo kimewekwa mbele yako. Usipoelewa hivyo, na watu wengi wamejaribu kulazimisha kwenda bila kujua ya kwamba yupo adui ameweka vizuizi. Wameenda, walipojaribu kwenda wakakutana na vizuizi. Walipokutana vizuizi wameenda kugongana hivyo vizuizi, mwisho wa siku wakarudi wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umejaribu kutafuta uzima juu ya magonjwa yanayokutesa, lakini shetani ameweka vizuizi ili usipone. Umejaribu kutafuta hatua ya kubarikiwa kwa viwango vya juu sana, lakini shetani ameweka kizuizi ili usibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamwona shetani amewazuia. Yawezekana kuna mahali umepanga kwenda, ni mahali pazuri, unatamani ufike mahali hapo, lakini shetani amesimama kukuzuia. Umepanga biashara yako ipanuke kwa viwango fulani, lakini shetani amesimama kukuzuia, ameweka vizuizi. Umejaribu na kuja kanisani kwamba nikiingia kanisani, maana niliambiwa oh, nitakuwa salama, lakini bado umekuja kanisani, bado mambo yanakuwa ni magumu, bado haufikii yale zile baraka na uzima ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Shida ni nini? Shida sio kuja kanisani. Shida kuna kizuizi ambacho kimesimama kukuzuilia usifike mahali ambapo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima usimame kukiondoa hicho kizuizi kilichokuzuilia. Oh, yawezekana Amani kufanya vitu vikubwa, lakini kila unapopanga mambo yanaharibika. Maana ujue kuna kizuizi kimesimama, lazima usimame kukiondoa kizuizi hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Paulo alipojua ya kwamba hapa kuna kizuizi, shetani amesema kutuzuia, wakasimama kuondoa hicho kizuizi ambacho kiliwazuilia. Haleluya. Kizuizi kinaposimama mbele yako, hauwezi kwenda mahali ambako Mungu amekukusudia. Unajua, kila mmoja aliyeko mahali hapa, kila mmoja aliyeko mahali hapa, kuna namna fulani, yani huwa anawaza vitu fulani kwamba, yani kuna namna anajiona ambavyo sivyo alivyo sasa hivi. Yani anajiona mimi ni tajiri, anajiona mimi namiliki gari, anajiona mimi nimeolewa, anajiona mimi nina familia nzuri. Yani kuna vitu vizuri anaviona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi kile ambacho huwa unakiwaza na kufikiria ndivyo ulivyo, na ndicho Mungu ndicho alichokuandalia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa vizuri. Ukikaa uko peke yako, kuna vitu wako unawaza kwamba nitafika sehemu fulani, yani mwaka huu nitajenga nyumba, yani mwaka huu pia nitafanya kitu hichi kizuri, mwaka huu nitapandishwa kazi, mwaka huu nafungua biashara yangu, mwaka huu ninafanya hichi kizuri. Yani kila mmoja huwa anafikiria vitu vizuri. Mwingine anafikiria tu kwamba yani nikitoka hapa ndani sijui nikaokota milioni 50. Haleluya. Yale mazuri ambayo huwa unayawaza, hayo ndiyo Mungu amekukusudia. Sasa ili uyafikie, lazima ukiondoe kizuizi kilichowekwa mbele yako kukuzuilia kufika mahali ambako umetamani kwenda. Uko tayari kuomba sasa? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri kwamba mahali ulipo sio pako? Shetani yawezekana ameshaweka katika mipango hii ambayo umeiweka mwaka huu, lakini yawezekana tayari ulichelewa, tayari shetani alikuwa tayari ameshakuharibia mambo yako, maana tayari ameshakukwamisha muda mrefu. Biblia inasema akawabarikia, akawaambia, nendeni mkazaliane, mkaijaze nchi na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho. Mkatawale. Wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki. Haleluya. Ukiona hauna, yani haumiliki, maana yake kuna kizuizi ambacho kimesimama. Haleluya. Ukiona hauwezi kutawala, hauwezi kusimama kwa watu ukawaambia jambo wakakuelewa, maana yake kuna kizuizi ambacho kimesimama ili kutokufikia utawala wako. Ukiona haupati watoto, hauzai, maana yake kuna kizuizi ambacho kimesimama kukuzuilia. Maana yake lazima usimame kwa ajili ya kukiharibu hicho kizuizi kilichosimama mbele yako. Ukiona umeombewa sana bado hauponi, shida iko pale pale, tambua ya kwamba kipo kizuizi ambacho kimesimama kwa ajili ya kukuharibia ili usiweze kufika kwenye uzima wako. Jioni ya leo Mungu amezungumza nawe kwa habari ya kizuizi kilichosimama mbele yako, na ili uweze kufaulu, uweze kufanikisha mambo yako, lazima usimame na nguvu ya Mungu kwa ajili ya kukiharibu kizuizi kilichosimama mbele yako ambacho kimezuilia mambo yako. Tunapozungumza habari ya vizuizi, shetani anatumia vizuizi vingi. Pengine amekujengea boma, amekujengea ukuta Ili usiweze kwenda mahali pengine ameweka geti na limefungwa mbele yako, ili usiweze kwenda mahali pengine ameweka bahari mbele yako, ili usiweze kuvuka kwenda kwenye sehemu nzuri. Tunapoona wana wa Israeli walipofika kwenye ile bahari, wakaona bahari mbele yao ilifanyika kama kizuizi cha kuwafanya wasivuke, lakini walipomwita Mungu wa mbinguni, yeye akashuka hapo hapo kwenye bahari, bahari ikaachia njia na wana wa Israeli wakapita. Hivyo ilivyo jioni ya leo, tutakapomwita Bwana, kila ngome iliyosimama, kila geti iliyosimama, kila bahari iliyosimama lazima ikaondoshwe na wewe ukapite kwenda kwenye mazuri yako. Haleluya, haleluya. Wamekuzuilia usifanikiwe. Jioni ya leo, kila vizuizi walivyoviweka, kila ngome walioiweka, kila mageti walioiweka, kila milango iliyofungwa, tunamuita huyu Mungu wa mbinguni. Lazima milango ifunguliwe, lazima mageti yafunguliwe, na njia nzima zipasuliwe, bahari pasuke na wewe ukapite kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Lazima uvuke, lazima uvuke kwa jina la Yesu, lazima uvuke kwenda kwenye mazuri yako. Hebu simama mahali ulipo.